Habari yako kaka?
Salama.
Samahani, hii ni wiki ya pili na kuona hapa chuoni. Unasoma mwaka wangapi?
Hapana dada, mimi sio mwanafunzi.
Sasa kama wewe sio mwanafunzi, huwa unakuja huku kufuata nini?
Kuna mtu bibi yangu kanituma nije nimtafute hapa, na hii ni wiki ya pili bado huyo mtu hajapatikana.
Kama hii ni wiki ya pili na huyo mtu hajapatikana, basi kuna uwezekano kuwa huyo mtu asomi chuo hiki.
Bibi kaniambia huyo mtu anapatikana hapa hapa chuoni kwenu, na ninatakiwa nije kila siku hadi pale atakapopatikana.
Huyo mtu anaitwa nani?
Kwa kweli simfahamu kwa jina na wala simfahamu kwa sura.
Sasa kama humfahamu utamjuaje?
Bibi kasema huyo mtu akiniona tu atapatwa na hamasa ya kwenda kumuona, na huo ndio utakuwa mwisho wangu wa mimi kuja huku chuoni kwenu.
Sawa bwana, tuachane na hayo. Mimi naitwa Cha Usiku, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Alex, kwa kuwa uko hapa kwa kazi maalum, naomba nikueleze jambo langu mapema ili baadaye nisije nikajutia.
Ni jambo gani hilo?
Alex, nimevutiwa na wewe tangu siku ya kwanza nilivyokuona na nimekuwa nikikufuatilia tangu siku hiyo.
Hebu kuwa serious wewe binti, unapotea.
Mimi niko serious Alex, naomba utambue kuwa nakupenda na nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe.
Wewe utaanzishaje mahusiano na mtu ambaye humjui? Yaani ndio umezungumza na mimi leo tayari unataka kuanzisha mahusiano. Huogopi?
Sasa niogope nini? Kwani unang'ata?
Sing'ati, lakini mimi binafsi sipo tayari kuingia kwenye mahusiano na msichana ambaye simfahamu.
Kwa hiyo umenikataa sio?
Si nimesha kwambia sitaki mahusiano na wewe, mbona unakuwa mzito kuelewa?
Kwa taarifa yako umeyakanyaga. Mimi ndio Cha Usiku, mtoto wa mjini. Sijawahi kukataliwa hata siku moja. Wewe mshamba mmoja huwezi kuniharibia CV yangu.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Utaona nitakachokifanya. Huwezi kunidhalilisha halafu nikuache hivi hivi. Utajuta na kuambia.
We fanya chochote unachotaka kufanya, lakini mimi uamuzi wangu ndio huo.
Sawa, tutaona. Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Usiogope, eleza shida yako, mizimu itakusikia.
Kuna kijana nampenda lakini amenikataa. Nimekuja kwako ili umshughulikie, nataka ateseke maisha yake yote.
Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Alex.
Mjukuu wangu Alex, hebu njoo huku, kuna jambo lako.
Kwani bibi tunayetakiwa kunyonya damu yake kashapatikana?
Ndiye mjukuu wangu, katufanyia free delivery.